Mambo vipi watu wangu? Naitwa Professor Jay wa Mitulinga, mchawi wa Rhymes mti mkavu, aka mbunge wa jimbo la Mikumi. Napenda sana kuwakaribisha mashabiki wangu wakae tayari kwa wimbo wangu mpya unaitwa Kazi Kazi, nikiwa nimemshirikisha mfalme wa Singeli anaitwa Sholo Mwamba. Imekuwa muda mrefu sana mashabiki wangu wamekuwa wakiniuliza, kaka, tumekumisi, lini utatoa ngoma mpya? Na mimi ni mwamisi pia, nikasema ngoja niendelee kuwatumikia wananchi wangu wa Mikumi, na nikipata muda kidogo nitaweza kufanya kile ambacho mashabiki wangu wanakihitaji. Na sasa nashirikiana na watu wa Mikumi tukujiletea maendeleo yetu, nikapata wasaa nijiibe kidogo ili niweze kutengeneza track kwa ajili ya mashabiki wangu. Ni kama hivyo, wimbo tumerekodi unaitwa Kazi Kazi. Maana ya kazi kazi ni kuwaambia watu waliokata tamaa kwamba kitu kinachoweza kuwasaidia katika maisha yao ni kufanya kazi kwa bidii. Chochote unachokifanya ukikiamini na ukakipa mazingira mazuri, kinaweza kikaja kukusaidia hapo baadaye. Lakini pia tumewapa nguvu wale waliokata tamaa na kuwapa chakula cha ubongo, wale ambao wanafanya shughuli ambazo sio rasmi, sio halali, wakabaji, makahaba na watu wengine, kwamba wanaweza kaacha hivyo vitu na kuja kufanya vitu vilivyokuwa rasmi na kuwaingizia kipato chao wao binafsi pamoja na kuendeleza gurudumu la uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na wimbo nimeurekodi kwenye studio za Mesen Selekta. Mesen ndo amesimamia hiyo ngoma na video nimerekodi kwa Kwetu Videos, na mazingira ambayo tumeenda kurekodia ni uwanja wa Fisi. Sababu kubwa ni kwamba watu wanaojua Tandale, uwanja wa Fisi ni watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, watu ambao wengi wamekata tamaa. Tukasema hii message iende kule moja kwa moja ili iweze kuleta ule uhusiano unaohusika na kuvaa uhalisia kamili. Kwa hiyo video tumeishoot na iko tayari, watu wakae tayari. Nategemea by Jumatatu single pamoja na video vitatoka vyote kwa pamoja, maana kila kitu kimeshakamilika. Amani kwa watu wangu, naomba sana Watanzania wamsupport Professor Jay, wasupport mziki wa Singeli, wasupport hip hop na wapeleke mziki wetu wa taifa kwenye level ya kimataifa. Sababu ya kuchanganya hip hop na Singeli ni kwamba nimekuwa nikiwa na hamu kila siku ya kutengeneza mziki ambao hauna vionjo vingi vya Ulaya, bali kutengeneza vitu vilivyokuwa na uasilia. Nilitaka kufanya hip hop mdundiko, lakini sasa hivi nimeona nifanye hip hop Singeli, sababu Singeli ndani yake kuna chakacha, ndani yake kuna mdundiko na vitu vingine ambavyo vinaonesha Utanzania mwingi zaidi. Kwa hiyo nikaona niwakilishe vitu kama hivyo, na ni mziki ambao watu wengi wanaofanya ni wale watu ambao wamekata tamaa, watu wa mtaani, wale machizi wa utani kule. Nikaona wale niwafikie ili niweze kuwapenyezea message yangu ambayo inazuisha kazi kazi, nikimtaka kila Mtanzania afanye kazi kwa bidii na ataweza kufanikiwa, au sio? Wametulinga hapa, Professor Jay Wametulinga. I love you all. Peace.